Bwana, mbele yako ni Kisugu baada ya safari ndefu kutoka Zambia katika mchezo wa Simba na Power Dynamo. Simba kutoa sare katika mchezo ule pale. Kisugu tumekutana naye leo hapa station, tuzungumze naye. Bro Kisugu, pole sana kwa uchovu wa safari ndefu.
Asante, nashukuru kwa kunipa pole, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye kila kitu. Ni kweli kwamba safari ilikuwa ndefu kwa sababu kilomita 1825 ukidabo unapata zaidi ya kilomita 3000 na something, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda salama, tumerudi salama, na wale ambao wote tuliokwenda ndio ambao wote tuliorudi. Wale wote ambao tuliokwenda Ndola Zambia ndio wote ambao tuliorudi katika jiji Dar es Salaam chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa Simba, niwapongeze sana waratibu wa safari, walisimamia katika kile ambacho walichokipanga, na ndio maana Watanzania tumekwenda salama Zambia, tumerudi salama Zambia. Lakini otherwise chochote kinachotokea ni jambo ambalo limeshapangwa. Na wapa pole sana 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 mashabiki wa timu pinzani, mashabiki wa watani wangu wa jadi, kwa sababu najua wengine waliacha kule Kigali, sio dhamira ya uongozi kutokea, lakini kwa bahati mbaya imeshatokea. Niwape pole sana. Na niwaombe sana watu ambao wanapewa nafasi kuratibu hizi safari. Unapochukua watu kuwapeleka nje ya nchi, lazima uwe makini kuwarudisha katika nchi yao ambako ulikuwachukua. Viongozi mkiwa makini, waratibu wa safari mkiwa makini, lazima Watanzania watakwenda salama, watarudi salama. Kwa hiyo niwape pole sana ndugu zangu waliokutana na haya matukio. Kimsingi wawasamee tu viongozi wao, otherwise viongozi wapambane, wahakikishe kwamba Watanzania wanarudi salama, kana kwamba mashabiki wa Simba tulivyorudi salama kutoka Ndola.
Kwani kuna mashabiki wameachwa?
Kwa taarifa mitandao ya kijamii inayopitia, kuna baadhi nimeona mashabiki wa watani wangu wa Dar es Salaam Young Africans wanalalamika namna ambavyo walivyoachwa Kigali. Otherwise yote kwa yote ndio ameshatokea, hakuna namna.
Okay, tuje kwenye mchezo ambao Simba mlipata sare pale ugenini dhidi ya Power Dynamo. Mchezo wenyewe ulivyouona, sare ilivyopatikana, performance ya mchezo ilivyoonekana. Kisugu, vipi ukiangalia Simba yako?
Kwanza niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Nilipongeze sana technical bench la klabu ya Simba chini ya Mwamba Robertinho. Kihistoria fupi tu ambaye hakuna yoyote anayeweza kubisha, ndani ya miaka 35 mpaka 40 iliyopita hakuna Simba iliyowahi kupata suluhu katika nchi ya Zambia, haipo. Miaka 25 30 iliyopita hakuna Simba iliyowahi kupata suluhu kwenye taifa la Zambia, aidha Lusaka au Ndola, hakuna. Ni Simba Robertinho pekee ambayo imefanikiwa kwenda kutoa suluhu katika nchi ya Zambia kwenye jiji la Ndola. Hii maana yake inaonekana improvement imeongezeka Simba kiasi kwamba tunakwenda kuchukua pointi au tunakwenda kuipata suluhu Zambia. Kwangu ni mafanikio makubwa, kwangu imeleta faraja kubwa kuona kana kwamba ule ufalme wa Zambia ambao kila tukienda kwao wanatupiga umekwenda umefutwa. Miaka mitatu iliyopita Watanzania wenzangu watakuwa na kumbukumbu. Tumecheza na Nkana Red Devils ya Zambia, tumechezea 2-1. Miaka mitatu iliyopita Watanzania wenzangu wakiwa na kumbukumbu, tumekwenda kucheza na Red Arrows ya Zambia, tumechezea. Lakini Simba Robertinho inaingia Zambia na kwenda kupata suluhu katika nchi ya Zambia. Alafu anatokea mtu asiokuwa na mbele wala nyuma, asiyeona wala asiyesikia, eti anasema Simba haijitumi, uwezo wake umepungua. Simba haijitumi inazungumziwa. Miaka miwili iliyopita Simba haikuchukua tournament. Simba imekwenda Tanga imechukua tournament. Simba haijitumi. Simba haijitumi inazungumziwa, imekwenda Morogoro ndani ya shamba la Manungu imeshinda kuchukua pointi 3 na magoli 4. Simba haijitumi. Imerudi katika jiji la Dar es Salaam, imecheza na Dodoma Jiji, Simba imekwenda kushinda goli 2. Mwandishi wa habari anakaa kwenye media anasema wachezaji wa Simba hawajitumi. Simba inakwenda Zambia katika jiji la Ndola katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Simba ambayo miaka 20 iliyopita haijawahi kupata hata suluhu. Simba inakwenda kupata suluhu tena kupiga comeback. Inafungwa goli la kwanza inasawazisha, inafungwa goli la pili tena dakika ya 90. Ndani ya dakika za kufidia Simba dakika 6. Anakwenda anafanya splitting kubwa, spirit kubwa, anakwenda kusawazisha. Alafu mwandishi anakwenda kuchukua kalamu na peni, anashika mic anasema Simba haijitumi. Watuambie vigezo gani walivyovitumia kukaa mbele ya jamii kuiambia kwamba Simba haijitumi. Huku ni kukosea heshima Simba. Huku ni kukosea adabu Simba.
Huku kutopa nafasi yao na kuwasifia Simba Sports. Lakini kwa sababu najua kuna kikundi kimetengenezwa makusudi cha propaganda, kuna kikundi ambacho mpaka jezi zinakwenda kununuliwa kujiona kana kwamba wao Simba aliyakuwa sio Simba. Simba wenyewe leo tumeshajua kinachoendelea. Tutakwenda kuisupport timu yetu, tutapambana na timu yetu ili kuhakikishia matokeo mazuri yanapatikana kwenye timu yetu.
Unadhani Kisugu, kwa nini haya yanatokea? Kwa nini watu wanaijaji performance ya Simba? Unadhani kwa nini?
Kubwa, kuna kitu kinaitwa propaganda. Siku zote natoa elimu kwenye propaganda, mimi nilipita kidogo nikawahi kusoma. Kuna black propaganda, kuna white propaganda, kuna white and black propaganda.
Hizi ni zipi sasa ambazo zinaendelea sasa?
Unapozungumzia white propaganda, hata ukikosea, yeye kazi yake atakwenda kukusifia na kukusafisha. Black propaganda anakusifia hapo kwa sababu anaongea kwenye media, akaenda kwa rafiki yake anasema yule nimemsifia lakini hajitambui. Hiyo black and white, si ndio? Black hivyo vyote itakavyokuwa, hata ukivaa nguo nyekundu anasema ile sio nyekundu, macho yake hakuona ile nyeusi. Kwa hiyo zidi ya Simba kuna kikundi kimetengenezwa propaganda. Waje na vigezo watuambie Simba haijitumi kwa sababu hii. Mimi nasema Simba inajituma. Miaka miwili iliyopita Simba tuna tournament, tukaenda Tanga tukachukua tournament, kweli sio kweli? Tumekwenda Morogoro tumechukua pointi 3, kweli sio kweli? Tumerudi Dar es Salaam tumechukua pointi 3, kweli sio kweli? Tumekwenda Ndola, mimi mwenyewe shahidi, uwanja wa Levy Mwanawasa kwa mara ya kwanza miaka 25 mpaka 30 iliyopita Simba ndio anakwenda kutoa draw katika taifa la Zambia, kweli sio kweli? Kigezo gani kinatumika Simba hajitumi? Kigezo kipi? Yuko mwamba anaweza kusimama hapa akasema kigezo hiki Simba hajitumi?
Unajaji performance.
Haya ni maneno ya propaganda. Pili, kuna mashindano ambayo kila mmoja anakwenda kwa target. Kuna mashindano ya kutafuta pointi, kuna mashindano ya kuqualify. Leo Simba amekwenda Zambia na Nkana Red Devils, ndio? Amefungwa goli ngapi? 2-1 hiyo. Goli anafunga moja kichuya kwa mkwaju wa penalty. Kama utakumbuka vizuri, ndio? Simba amekwenda na Levy mwana nane na hawa nani hawa? Batabulu no. Nimesahau kidogo mwaka jana. Lady Diallo, Lady Arrows, sio? Simba kafanyaje?
Kachapika.
Kachapika, sio? Mwaka huu Simba amekwenda amefanyaje? Ndani ya miaka hii miwili, mtangazaji wetu, mia nafasi yako. Huu ndo mtihani nakupa. Battle TV na Nyundo TV leo nakupa mtihani. Miaka miwili iliyopita Simba anakwenda Zambia anakosa kupata hata pointi. Mwaka huu Simba anakwenda Zambia anarudi na pointi 1 na magoli mawili. We mtangazaji, waambie watu Simba imeshuka imepanda? Sio kwa hiyo. Kwa nini unaanza kwa hiyo? Leo nakupa wewe, wewe si mtangazaji. Watu wanakuona kupitia vyombo vyako. Simba miaka miwili umekwenda, amekwenda na Mkana amechezea. Amekwenda na Radio Heroes Simba amechezea, si ndio? Amekwenda mwaka huu Simba amepata suluhu, si ndio? Tumia nafasi yako waambie watu Simba imeshuka. Mwaka huu ndio maana kapata draw.